Je, nia yatakiwa kila siku katika mwezi wa Ramadhani? Kwa maana kila usiku lazima utie nia kwamba kesho nitafunga. Katika hili kuna kauli mbili za wanawachuoni. Kuna wanaosema nia ni lazima kila siku, kila siku inajitegemea. Hiyo ndio kauli ya wengi katika wanawachuoni, jumhur alulama wanasema kila siku ni lazima maazimio hayo na makusudio hayo yapite katika moyo wako kwamba kesho nitafunga. Miongoni mwa wenye msimamo huo ndio kauli mashuhuri ya Imam Ahmad, kadhalika ndio madhhabu ya Shafi'i rahmatullahi alayhi na Abu Hanifa na wengineo. Katika msimamo mwingine, msimamo wa pili, msimamo wa Imam Malik rahmatullahi ta'ala alayhi, na ni riwaya pia imepokewa kutoka kwa Imam Ahmad kwamba sio lazima makusudio hayo na nia hiyo iwe kila siku. Siku ya kwanza tu inatosha. Yani ukaweka nia kwamba mimi nitaifunga Ramadhani ya mwaka huu, mwezi huu wote mimi naufunga. Kwa hiyo ile nia ya siku ya kwanza itatosheleza. Hii ni kauli ambayo imesimamiwa na baadhi ya wanawachuoni akiwemo Imamu Malik, na ni riwaya kutoka kwa Imam Ahmad. Kadhalika ndio msimamo uliopewa nguvu na nguvu ulipewa nguvu na Sheikhul Islami Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala alayhim ajma'in, kwamba Ramadhani inafuatana siku zote hizi kutoka mwanzo mpaka mwisho, ni ibada moja. Na hili pia vile vile lina wepesi. Ushaweka nia yako kwamba mimi nafunga Ramadhani ya mwaka huu, kwa msimamo na kauli za baadhi ya wanaovioni kwamba jambo hilo litatosheleza kuwa ni nia yako ya siku zote. Lakini kuna baadhi ya mambo ambayo yanaonyesha ya kwamba wewe nia yako ni kufunga. Kwa mfano, umeamka usiku kwa ajili ya kula daku. Kwa nini unakula daku? Kwa sababu kesho nataka kufunga. Kwa hiyo hii ni moja katika vitu vyenye kutilia nguvu. Kwa hiyo tutasema kwamba ni muhimu watu kutia nia ya kufunga katika kile usiku, na ikiwa mtu ameweka nia vile vile ya kufunga mwezi mzima, hana lawama juu yake na hilo limepita, kwa sababu ni moja katika msimamo wa wanachuoni, na Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala hilo amelitilia nguvu.